Forsage ndiyo kitu ambacho tunaenda kujifunza na kukitumia siku ya leo. Sawa? Kwa macho yako utaona, kwa masikio yako utasikia na kujifunza kutumia na kutumia smart contract ya Forsage na fursa zote zinazopatikana katika hii programu. Forsage Binance Smart Chain inafanyaje kazi? Nadhani hiyo ndio swali mliotaka kujua sana, kwa Forsage inafanyaje kazi. Kama mnavyoona, tuna programu nyingi ndani ya Forsage, sawa. Mojawapo ni X3 ambayo ndio imefanana hivi. Kwenye X3 kuna level 12. Ukiona kuanzia, ngoja hapa niwaoneshe. Ukiangalia hapa, unaona tunaanzia leo ya kwanza hapa, unaona hapa ipo mpaka leo ya 12. Unaanza moja $5, leo ya pili $10, leo ya tatu $20, leo ya nne $40, leo ya tano $80, mpaka leo ya 12 ambaye ni dola 900, 9,900, sorry. Sawa. Kwa hiyo hivyo ndio tunavyofanya kazi, sio? Unaona? Alafu kuna Forsage X4. Forsage X4 nayo ina same like kama X3. Forsage X4 nayo inafanya kazi hivyo hivyo. Uh-oh. Slide hazibadiliki, mbona kwangu zinaonekana kama zinabadilika? Hebu niambieni tena, hazibadiliki?
Hazibadiliki. Eh, hazibadiliki.
Oh my God. Okay, ngoja nianze tena, sawa? Ngoja nianze tena kwa sababu hapa sielewi kilichotokea. Asanteni kuniambia, asanteni sana kuniambia. At least let me see what is going on now. Kwa nini hai? Bali. Hapo mnaona? Mnaweza kuiona sasa ndani screen?
Yeah, screen inaonekana.
Inaonekana? Mlikwama wapi? Labda mniambie ili nirudie labda.
Inaonekana, yani hapa tunaona kasa tu inavyotembea hapo kwenye screen, lakini screen nani hizo slides.
Background hawaoni. Oh oh.
Yeah.
Slide hazionekani?
Zinaonekana ila wewe ukibadilisha labda ujaribu kubadilisha tuone kama itabadilika.
Hebu hapo umebadilika.
Eh, hapo imebadilika. Hapo imebadilika.
Okay, basi naona tutumie mfumo huu labda ndio itakuwa sawa sawa. Sasa hapa mlishanielewa yaliyomo?
Ah, ndio.
Mlishaelewa? Okay. Na Forsage ni nini mlishaelewa?
Ndio. Ndio.
Ndio. Okay. Bidhaa zilizomo kwenye Forsage mmeielewa?
Labda urudie kidogo kuanzia hapo
Kuanzia hapa. Haya.
kwenye bidhaa.
Okay. Bidhaa iliyomo katika programu ya Forsage inayowezesha upatikanaji wa fedha kwa kushirikiana, sawa? Hapo tutakuwa tunashirikiana na nitawaonesha inavyoendelea, sawa?
Ndio.
Okay. Kwanza ukiangalia sisi tunapotumia Forsage tunanunua kitu gani? Forsage ni smart chain, ni application, lakini tutakachonunua ni BUSD, yani Binance US dollar, sawa? Lakini wakati we unapomshirikisha mtu ambaye unapoalika mtu mwingine, kwa sababu of course utamwalika mtu mwingine ili na yeye afaidike, si ndio? Kwa hiyo hapo wewe utapata 100% ya malipo ambayo mteja, ambayo ndio downline wako, analipa ili kununua smart contract, kwa sababu na yeye anataka kununua smart contract, sawa? Yanalipwa moja kwa moja kwenye wallet yako wewe.
Ingawa yeye ndio anayenunua, lakini wewe unalipwa moja kwa moja kwenye wallet yako, sawa? Tunaelewana? Washiriki wote ndani ya Forsage wananunua hiyo bidhaa.
Ndio.
Yaani bidhaa gani? Smart contract. Mara moja tu, yani wewe unanunua mara moja tu, lakini unaweza kuiuza bila kikomo, as many times as you want, sawa? Ndani ya Forsage kila mshiriki anakuwa mmiliki anayejitegemea na atapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika katika smart contract ya Forsage bila kuathiriwa na mwingine, kwa sababu nimewaambia hakuna middleman, kwa hiyo hakuna atakaye kuingilia kati, sawa? Waliotengeneza Forsage sio wamiliki, bali ni watu wa Forsage kama watumiaji wengine. Hawa hawana mamlaka yoyote, hawana uwezo wa kuifunga Forsage. Ina maana kwa hata wao walioitengeneza hawawezi kuifunga hii Forsage, hawawezi kubadili msimamo au vigezo. Vigezo havibadilishwi, hawawezi kuvibadilisha. Mkijiunga nitawaonyesha vitu vingine vingi zaidi kuhusiana na hiki kitu ili muelewe zaidi, sawa?
Sawa.
Sasa hapa ukiangalia difference between decentralized application na centralized application. Decentralized application, waliotengeneza Forsage hawana mamlaka yoyote katika Forsage. Wewe mtumiaji, mwanachama, una mamlaka yote na mafanikio yote yapo mikononi mwako wewe mwenyewe. Huwezi kuathiriwa na maamuzi mabovu ya wamiliki au wasimamiaji kwa sababu hawapo. Kwa hiyo hawawezi kukuathiri kwa any way. Malipo yanafanyika, yanaingia kwako yote mazima mazima, yani 100% bila kuwa na mtu au mamlaka yoyote. Hakuna agent, kwa hiyo atasema nikatie mkato pasenti fulani, hakuna. Ni wewe mwenyewe utaipata na utapokea malipo mazima mazima. Malipo yanafanyika papo kwa papo na yanaenda moja kwa moja kwenye wallet yako. Huwezi kupokea fedha zako maana zipo mikononi mwako, unajitunzia wewe mwenyewe kwa sababu yanaingia kwenye wallet yako. Kumbuka, yapo kwenye wallet wako, kwa hiyo wewe ndio mmiliki na wewe ndio unayo mamlaka yote. Hakuna mtu atakayekuingilia. Kila kitu kipo wazi, unaweza kukagua miamala na kuthibitisha taarifa zote. Whatever you will be doing, utakachokuwa unakifanya, unanunua, unauza, unampa mtu, yote yataonekana kwa sababu yako wazi. Hii ni decentralized, hakuna ambaye atakayeweza kukuamrisha kwa kitu chochote. Sasa ukiangalia upande wa pili ni centralized projects, sawa? Kama makampuni. Kwenye makampuni watengenezaji ndio wamiliki, kampuni wana mamlaka yote na wanathibitisha kila kitu, wao ndio wanaoendesha kila kitu. Wewe ni mwanachama, yani mshiriki tu, hauna mamlaka. Unapaswa kufuata kile unachoelekezwa na kampuni. Wewe huna mamlaka yoyote, kampuni inavyokuambia ndio utakavyofanya. Ni rahisi kuathiriwa na maamuzi mabovu ya wamiliki au wasimamizi wa kampuni. Msimamizi wa kampuni anaweza kusema leo tunataka kufunga, wakafunga kampuni. Unaathirika wewe ambaye uliyekuwa umefanya kazi nzito. Unapokea kamisheni, mshahara au motisha, yaani ni mshahara pasenti ndogo sana ya kitu unacho, kazi unayofanya. Unasubiri malipo yaandaliwe ndipo ulipwe. Unaweza kupokea fedha na unaweza kupoteza fedha na mtaji wako. Yaani hata mtaji unapotea jamani. Da. Mapato yana ukomo. Yaani unakuwa wanakudhibiti kwa you'll get only this much. Hakuna nani hii. Malipo yanaendana na mikataba. Unapoingia kwenye kazi una sign contract, unapofanya kitu chochote una sign contract. Kwa hiyo Unalipwa kile kile, hata kama wamepata zaidi upati wewe kitu chochote. Uwazi upo kwa kiasi kidogo sana, yaani wanakuwa wameficha mambo mengi, yanakuwa yamefichwa. Wao ndio wanakuwa wanajua what is going on and not, lakini huku kwetu everything is open, it's black and white. Unaweza ukajua unachokifanya, miamala yote yapo mikononi mwako. Sasa jiulize, kwa nini mamilioni ya watu wameamua kujiunga na Forsage iliyo ndani ya Binance Smart Chain na kuacha biashara nyingine zilizozoeleka? Tumeshazoea mambo ya kuuza nyanya na vitunguu au kuuza duka na kadhalika, kama nilivyoambia hata mwanzo, kwa tumeshazoea vitu kama hivyo. Okay. Kulikuwa kuna picha hii niliyokuwa nimewaonyesha kwa tulivyoanza binadamu, tulianza kwenye Stone Age, kwa hiyo tulikuwa tunatumia mawe, baadaye tukatumia miti tukaichonga, tukawa tunawinda wanyama. Baadaye hiyo hiyo ikatujulisha kuwa tunaweza tukatumia mti tukasaga hivi, ikatokea moto. Baada ya kuanza kutumia moto sasa tukajua tunaweza hata tukatengeneza vyuma, tukatengeneza majembe. Kama unaona picha hiyo ya mwisho, watu wameshaanza kulima. Baadaye kwenye mstari huo wakati mnaona Industrial Revolution, tulianza viwanda na kila kitu kujenga na kadhalika. Leo tuko kwenye revolution ya nne ambayo ni ya kidijitali, fourth industrial revolution. Tulianza kutumia desktop computers, lakini baadaye tukaanza kutumia laptop. Tulipoanza kutumia laptop, sasa hivi tunajua na mambo ya internet na benefit zake. Sasa hivi benefit kubwa ni mimi na wewe tunaweza tukaongea kwa kutumia hii internet. Wewe unaweza kuniona mie nayeongea, mimi naweza nikakuona wewe uliyehudhuria huu mkutano na kadhalika. Sawa. Kwa hiyo tuendelee mbele. Ukiona hapo unapokea 100% ya malipo. Wewe ambaye utakayemshirikisha mwenzako atakapolipa yeye, wewe utapokea 100% ya malipo. Malipo ni papo kwa papo na yanapokelewa kwenye wallet yako. Kumbuka nilikuambia utafungua wallet yako. Nitakufundisha namna ya kufanya hivyo ukishafanya maamuzi, sawa? Forsage inakupatia umiliki wa biashara unayofanya. Inakupatia uwezo wa kupangilia maisha yako mwenyewe. Sasa ujiulize, kwa nini mamilioni ya watu wanaiongelea Forsage kila siku? Forsage inaweza kuwa na watumiaji zaidi ya, inawezaje? Yani imewezekanaje kuwa na watumiaji zaidi ya milioni 1.5 ndani ya wiki 70? Hebu jiulize, wiki 70 tu wana zaidi ya watumiaji milioni 1.5. Hata mimi leo nikifungua duka, hata ikiwa duka yaje, kupata kwenye wiki 70 wateja wapya milioni 1.5, je, inawezekana? Kusema ukweli haiwezekani hata kidogo. Inawezekanaje katika kipindi cha wiki 70 tu mapato katika Forsage yakawa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2? Sio milioni, bilioni 2. Forsage ni njia rahisi katika zama hizi za kidijitali, yani kujipatia mafanikio, na kila mtu anayo nafasi ya kujipatia chombo hiki. Kila mtu anayo nafasi hii. Wewe leo ukitoka hapa unaweza ukaenda kuongea na wenzako hata 10, 20, hata 100. Kila mmoja anayo nafasi hii. Sawa? Forsage ndiyo kitu ambacho tunaenda kujifunza na kukitumia siku ya leo. Siku ya leo mimi naongelea Forsage tu. Kwa macho yako utaona, kwa masikio yako utasikia na kujifunza kutumia smart contract ya Forsage na fursa zote zinazopatikana katika hii programu. Sawa? Kwa hiyo tunaendelea mbele.
Forsage Binance Smart Chain inafanyaje kazi? Forsage ina programu 4 zinazofanya kazi pamoja, ambayo ni Forsage X3, Forsage X4, Forsage XXX na Forsage X Gold. Lakini mimi leo nataka kuwaambia kuhusu programu mbili tu, X3 na X4 kama mnavyoiona hapo kwenye skrini yenu. Programu tatu zina vipande, yani slots 12, yani ni XX, X, X3, X4 na XXX kwa kila moja, vyanzo vya mapato ya BUSD. X Gold peke yake ina vipande 15. Kila kipande kimeandikwa bei. Sasa ukiangalia pale kwenye picha, kila kipande kimeandikwa bei kwa BUSD. BUSD 5 hadi BUSD 9900. Bei iliyoandikwa kwenye kipande kinachofuatia ni mara mbili ya bei ya kipande kilichotangulia. Sawa? Kwa hiyo hapa ukiangalia tuna X, nianzie X3. X3 ukiona hapa napiga nani mstari wa blue huyo. X3 unaanzia na slot ya kwanza ambayo ni $5. Sasa ukiangalia nani slot ya pili ambayo inakuwa mara mbili ya $5. Kwa hiyo 5 mara mbili ni 10. Kwa hiyo unaona ni $10. Hivyo hivyo ukienda slot ya tatu ni 10 mara mbili, kwa hiyo ni $20. Ukienda slot ya nne ni 20 mara mbili, kwa hiyo ni 40. Mnaona mpaka kufikia ya 12. Hapo ukiangalia tena ukifika slot ya 12 ni $9,900. Same thing iko hapo kwenye X4. Slot ya kwanza ni $5, slot ya pili ni $10, slot ya tatu ni $20, slot ya nne ni $40. Inazidi mara mbili, unazidisha mara mbili mpaka ya slot ya 12 ambayo ni $9,900. Mimi leo nataka kuongelea vitu hivi viwili tu, X3 na X4. Sawa? Ngoja nizifute hivi ili ziondoke. Okay. Sasa nataka kuwaonyesha nani hii inavyofanya kazi, sawa? Ukiwa kwenye slot nani, ukiangalia kwenye X3, unaona hiyo XXX, sitaki kuiongelea hiyo kwa sababu sitaki kwanza nyie mwanze kujua hiyo X3, XXX. X3 tuangalie, tunaangalia X3, sawa? Mnanisikia lakini? Okay, tuko hapo kwenye X3. Unaona nani mstari wa kwanza hapo kwenye X3. Unapomuingiza mtu wa kwanza X3, papo kwa hapo malipo yanaingia kwenye wallet yako. Ukija kwenye ile ya pili tena, yule mtu wa pili malipo yanakuja kwako. Ile ya tatu sasa, ukiingia kwenye ile ya tatu ina recycle, kama ukiona hapo katikati ilivyoandikwa unlimited automation cycles, kwa sababu ukifanya recycle ina maana hiyo tena imekufungulia slot upya, unaweza ukaingiza tena watu wengine wakaendelea wakaanza kukulipa. Sawa.
Biashara ndani ya Forsage ni ya haki na ipo katika misingi ya usawa. Vipande 12 vya vyanzo vya Forsage havina vikomo kwa sababu ya ile recycle. Sawa. Forsage ina vyumba, yani spots vichache, kwenye kila kipande kuna slots, ila recycle hazina kikomo. Recycle hiyo haina kikomo hata kidogo. Forsage ina vyumba spots vichache. Katika programu ya Forsage X3 kuna mstari mmoja wenye vyumba vitatu chini ya kila kipande, kuanzia kipande cha kwanza hadi cha 12. Katika programu ya Forsage X4 kuna mistari miwili kama unavyoona ule upande wa pili. Mstari wa kwanza una vyumba viwili na mstari wa pili una vyumba vinne. Sawa? Mstari wa kwanza una vyumba viwili, mstari wa pili una vyumba viwili, una vinne, sorry. Unapofungua akaunti ya Forsage unaanza kwa kufungua vipande vya kwanza katika X3 na X4 kwa mkupuo mmoja. Ina maana kuwa wakati unapojiunga unafungua X3 na X4 kwa pamoja, kwa sababu vinaenda pamoja, haviachani. Sawa? Ukiangalia sasa hapo napo kuonyesha kuwa unaanza biashara ya Forsage kwa kiasi cha $10, kwa sababu utatumia $5 kwenye X3 na $5 kwenye X4. Kwa hiyo unaanzia na $10. Kiasi hiki cha fedha kinakuwezesha kununua vipande vya kwanza katika Forsage X3 na Forsage X4 kwa wakati mmoja. BUSD inafungua slot ya kwanza X3 na BSD 5 iliyobaki inafungua slot ya kwanza ya X4. Kama nilivyoambia, unafungua X3 na X4. $5 kwenye X3, $5 kwenye X4. Baada ya kufungua vipande hivyo vya kwanza, unaweza kuendelea kufungua vipande vingine hatua kwa hatua, kipande kimoja baada ya kingine, kuanzia kipande cha pili hadi cha 12, kwa sababu ya kwanza umeshafungua. Sasa unaenda ya pili, ya tatu, ya nne, unapanda ngazi. Kumbuka kuwa BNB katika wallet yako kwa ajili ya gas fee wakati unapofungua akaunti yako ya Forsage Binance Smart Chain. Wenzako watakuelekeza kuhusu hili. Hapa mimi nitakuelekeza kwa sababu uwe na kipesa kidogo kidogo zaidi ya kwa ajili ya gas fee, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa gas fee ambacho kitatakiwa, ambayo ni hela ndogo sana, sio kubwa. Programu nyingine ni XXX na XGold zitafuata baada ya kuwa umefungua X3 na X4 hadi slot ya 12. Sawa. Tuangalie X3 kama nilivyoeleza kwanza, lakini nitarudia kidogo. Forsage ni kazi ya mtu binafsi. Katika programu ya X3 malipo yatakayopokea yanatokana na washiriki ambao wamesajili kwa kutumia linki yako wewe, wale uliowasajili wewe binafsi. Wewe ndio utakaowaita rafiki zako na utawasajili wewe binafsi, okay? Ukisajili watu wanakaa chini yako, mgao wa malipo baada ya vyumba vitatu kujaa utakuwa kama ifuatavyo. Malipo ya mtu wa kwanza utakayemsajili yanakaa chini yako katika chumba namba 1. Kama hivyo unavyoona pale chini kuna ile wallet inaonyesha namba 1. Kwenye ile wallet namba 1 ambayo utakayemuingiza moja kwa moja ina malipo yanaingia kwako kwenye wallet yako. Unapomuingiza wa pili pia malipo 100% yanaingia kwako, okay? Ya tatu sasa, huyu mtu wa tatu, malipo ya mtu wa tatu yanakaa chini yako katika chumba namba 3. Unapokea 100% ya malipo katika mfumo wa recycle. Umenielewa? Sasa nikueleshe recycle ni nini. Recycle inakifungua kipande au slot chako upya ili unaweza kupokea malipo tena kupitia kipande hicho kwenye vyumba tatu vilivyo chini yako. Kurecycle ni sawa na kununua kipande upya kutoka kwa upline wako, hivyo malipo ya recycle 100% yataenda kwa upline wako. Malipo yote yatachukua nafasi katika chumba kilicho wazi katika kipande cha upline wako. Unavyoona pale mstari unaonesha kwa inatoka kwenye recycle inaenda kwa upline wako, inaonesha rangi ya kijani hapo juu. Sawa. Sasa tukiangalia, huu ndio mfano nawatolea kwa mtu ambaye aliyefungua hii, ambaye ID namba yake ni 3. Ukiangalia hapo na kuonyesha ID namba yake ni ya namba 3. ID ya upline wake inaonekana pale juu ambayo ni ID 1. Huyu mwenyewe ID namba yake ni 3. Dondoo kutoka katika akaunti ya Forsage Binance Smart Chain ya X4. Naona niliruka kidogo, hebu ngoja niangalie. Okay. Ukiangalia hapo kwenye X3, kwa sababu nilikuwa nimeruka kidogo, kwa hiyo nimeona nirudi tena hapo. Huyu amefungua, yani amerecycle mara 53. As you can see 50, alafu kuna stroke, alafu 53. Ina maana amefungua hiyo mara 53. Kwenye ile nani slot ya kwanza tu, ile ya kwanza ya BUSD 5, $5. Angalia amerecycle mara 53. Amepokea hela ngapi? Amepokea $560. Amepokea $560 kwa ajili ya ku recycle mara 53. Ana watu wangapi? Ana watu 78. Ukiangalia mkono wa kulia pale kuna watu 78. Gift alizopata, kwa sababu kama mtu wa chini yake hakuwa sharp kuongeza, ile inampita inaenda kwa upline. Kwa hiyo huyu amepata gift mara 30. Ukiona kile kiparcel kidogo kinachoonyesha kwa rangi ya pinki, amepokea gift mara 30. Kwa hiyo hapa, ingawa kwenye X3 utafanya kazi peke yako, lakini na gift zipo. Yani hapa, yani ulipo umeingia sehemu sahihi kabisa, yani utakuwa mnasaidiana vizuri sana na wenzako. Sasa tuangalie X4, sawa? X4 hapa hufanyi kazi peke yako, ni teamwork. Mnafanya kazi pamoja na timu yako yote. Forsage X4 ni kazi ya ushirikiano. Nimekuambia tunafanya kazi yote kwa pamoja, iwe upline wako iwe downline wako, wote tunafanya kazi pamoja. Katika hii program kuna mfumo wa four spillovers kutoka juu, yani inatoka juu inakuja kwako, ni spillover hiyo. Kwa hiyo hufanyi kazi peke yako, unafanya kazi na upline wako pia, kutoka juu kwa upline wako na chini kutoka kwa downline wako. Tunafanya kazi kwa ushirikiano. Katika vyumba 6 vilivyopo chini ya kipande chako mnagawanyo wa kazi unaweza kuwa wa namna hii hapa chini. Namba 1, unaweza kujaza mwenyewe vyumba vyote 6 vilivyopo chini ya kipande chako kwenye hizo slot zote 6, au namba 2, chumba 1 na 2 mstari wa kwanza vinaweza kujazwa na upline wako, vinaweza kutoka kwa juu kwa upline wako ambaye yuko juu yako. Kama wewe ukijiunga, mimi ndio nitakuwa upline wako, kwa hiyo mimi ndio nitakayekuwa na kusaidia hapo, ambayo inaitwa top overflow. Alafu vyumba vile vinne kwenye mstari wa pili hapo, 3, 4, 5 and 6, vyumba 3, 4, 5 na 6 vinaweza kujazwa na downline wako, yani ile ni bottom overflow, zinakuja kutoka chini vinakuja kwako wewe kukujazia wewe. Ukiona hiyo mnani mshale wa blue ina maana gani sasa hapo? Malipo yanayokaa katika vyumba 2 vya mstari wa kwanza vinakuwa katika mstari wa pili wa upline wako. 100% ya malipo yanaenda kwa upline. Alafu ukiona ile wallet unapokea 100% ya malipo kutoka kwa katika mstari wa pili. Malipo yanaenda kwa upline, sorry. Malipo ya tatu katika mstari ule wa pili unapokea wewe katika wallet yako. Namba 3, 4, 5 unapokea wewe kwenye wallet yako moja kwa moja. Ya sita sasa ambayo tena ni recycle, ni sawa na unainunua tena upya ile ili uweze kujaza tena ile slot zote sita. Kwa hiyo lipo la mwisho katika malipo ya nne ya mstari wa pili ni recycle. Lipo hilo litaenda kwa upline wako. Kipande hiki kitafunguka upya ili uweze kupokea malipo tena kupitia hicho kipande. Umenielewa mpaka hapo? Kwa kuwa X4 ni kazi ya ushirikiano, malipo matatu yataenda kwa upline na malipo matatu yatakuja kwako. Kumbuka, hufanyi kazi wewe peke yako. Upline wako naye atakujaziliza, downline wako naye atakujazilizia. Kwa hiyo hauko peke yako, tuko wote pamoja. Dondoo kutoka katika akaunti ya Forsage Binance Smart Chain X4. Unaona pale ame recycle mara 27. Ukiona mkono wa kulia pale inakwambia, yani account ziko wazi kabisa, mtu yoyote anaweza akaangalia, hakuna kilichofichwa. Unaweza kuona nani amemuingizia nani na hela ngapi, kila kitu kinaonekana pale. Hapa mimi nakuonesha ile chumba cha kwanza tu, slot ya kwanza ulionunua kwa $5. Just imagine kwenye hiyo hiyo nani ile ya $5 unakuwa nani hiyo na $420. Wewe umenunua kwa $5, lakini wewe umepata hela ngapi? $420. Una watu chini yako 78. Una gift 15, yani yale ndio yana slip overs, yani yanatoka kwa juu au yanatoka kwa chini yanaingia kwako. Unapata gift yako wewe bila wasiwasi, bila wewe kufanya kazi. Teamwork inafanya kazi hapa. Okay? Forsage XXX sitaki kuiongelea kwa sababu hiyo hatutaki kuishikilia sasa hivi. Sasa hivi tunataka ni vitu viwili tu, X3 na X4. Nini lengo la jamii yetu kushiriki katika programu ya Forsage Smart Chain? Okay? Jamii yetu inaitwa Achievers International. Kwa hiyo jamii yetu Achievers International ni muungano wa wataalam kutoka katika nyanja mbalimbali wenye uzoefu katika biashara za kimataifa, kufanya tafiti na kufanya kazi kwa miaka mingi katika programu za blockchain. Wameungana na kushiriki kufanya programu ya Forsage Binance Smart Chain na kutoa elimu ya blockchain na cryptocurrency duniani. Lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba kila mshiriki katika jamii yetu aliyedhamiria anapata $139,475 katika project ya 100 days ya transformation. Tunataka wewe kwenye siku 100 upate $139,475. Wewe mwenyewe utazidisha sasa kwenye T shilling mara 2400 ili ujue kwa utapata hela ngapi. Mimi hiyo kazi sikuifanyia na kuachia hiyo homework. Hii sio mara ya kwanza kufanya project kama hii. Hii sio mara ya kwanza kupata matokeo kama haya. We did it in the past and we are going to do it again. Sasa angalia hapo, utashangaa kila kipande kinaongezeka mara mbili. Kwa hiyo kama ulianza na slot namba 1, ya pili itakuwa ambayo ni $5, ya pili itakuwa $10, ya tatu $20, ya nne itakuwa $40 na kuendelea mpaka ya 12 ambayo itakuwa 9,900. Jumla ya hela hapo inakuwa ni $19,925. Mapato yako ukiangalia jumla yanakuwa ni 59,775. Kwa vile ile ya tatu unaitumia tena kwa kurecycle, kwa hiyo tuseme faida ulipata kwenye nani hii, kwenye slot ya kwanza ambapo ulipia $10, $5 ukapata 15, lakini 5 ilienda kwa upline, kwa hiyo wewe faida umepata $10.
Mwisho wa siku ukiangalia kama umeishafikia mpaka nani stage ya 12, una dola 39,850. Hii jedwali linaonyesha matokeo ya mtu aliyefika level ya 12. Takwimu zinaonekana kwenye jedwali zinahusisha malipo matatu. Sawa? Nadhani nimeeleweka mpaka hapo. Forsage Binance Smart Chain X4, ukiangalia sasa hapo nimeingia kwenye Binance X4. Hapa bado tunaongelea ni wale watu watatu tu. Nimekuambia, yani ninakuonyesha ile kiwango cha chini kabisa, minimum. Sawa? Kwa hiyo hapo ukiangalia X4 ambayo ni sawa na X3, lakini kwenye faida hapa pia unapata 39,850. Hili jedwali linaonyesha matokeo ya mtu aliyefika leo ya 12 pia. Sasa tuangalie hapa, jedwali hili linaonyesha jumla ya fedha utakayopata kutoka katika programu ya X3 na X4 ukiwa umefika level ya 12 na watu wako watatu na kutimiza vigezo vyote. Jumla ya hiyo faida ni 79,700. Can you imagine? Wewe umefika level ya 12 na watu hao hao watatu wako, hata hujaongeza, kwa sababu nataka kukuonyesha kile kiwango cha chini kinavyofanya kazi. Mpaka hapo umepata dola 79,700. Sawa? Sasa angalia hapo. Forsage Binance Smart Chain X3 malipo 6 mzunguko kwenye cycle ya pili. Kama umefanya cycle ya pili sasa, ina maana sasa una watu 6, malipo 6. Sawa? Wewe umetoa ile ile 19,925 lakini utapokea 119,550. Hizo ni dola. Faida utakayopata ni 99,625. Hiyo ni dola. Hili jedwali linakuonyesha matokeo ya mtu aliyefanya project ya 100 Days of Transformation. Takwimu zinaonyesha mzunguko, yani seko 2 kutoka kwa watu 6 uliowasajili. Kama ile ya kwanza nilikuonyesha ni seko moja ya watu watatu. Hii inakuonyesha seko ya pili ya watu 6. Sawa? Sasa uangalie hapa kwenye seko hii X4, mzunguko mwingine ambao ni wa kwanza ambao una watu watatu, kwa sababu hii tunafanya kwa ushirikiano. Umepata 39,850. Hili jedwali linaonyesha matokeo ya mtu aliyefanya 100 Days of Transformation. Sawa. Kwa hiyo sasa angalia hii jedwali inaonyesha muhtasari wa faida kwenye BUSD ya project ya 100 Days of Transformation. Takwimu za kwenye jedwali zipo katika BUSD zinazoweza kubadilishwa kwa sarafu yoyote. Faida iliyoonyeshwa kwenye jedwali ni kiwango cha chini, yani cha chini kabisa. Kuna nafasi ya kupata faida kubwa zaidi hadi mara mbili ya faida zinazoonyeshwa kwenye jedwali hii. Takwimu zinaonyeshwa zimezingatia vigezo vyote vya kuwa na watu 6 na kusaidia kuwafikisha level ya 12. Tunataka sisi kufika, wewe ufike level ya 12. Sasa ukiangalia hapo jumla ya hela ya X3 na X4 unapata dola 139,475. Nini kinachopaswa kufanyika baada ya kujiunga na Forsage? Fikiria watu 10 wenye viwango, watu marafiki ambao mtasaidiana nao, watu wenye mitazamo chanya, open minded, watu wasio na kazi nao wanahitaji msaada, watu wanaofundishika, watu wenye ndoto kubadilisha maisha yao, watu ambao mmeshafanya kazi pamoja, wanaweza wakawa colleagues wako, watu wenye ndoto kubwa nao wachapakazi, wawe wachapakazi, wasiwe wazembe hata kidogo, washiriki halisi, real partners Ambao mtafanya kazi pamoja kufikia malengo yako. Inategemea wewe una malengo gani, malengo yako ni nini? Hayo ndio tunayotaka sisi kuyaona. Namba 2, andika majina yao, mshirikishe kiongozi wako na kupata mikakati ya kazi. Pitieni hayo majina wewe na kiongozi wako. Weka appointment na hawa watu mliojadiliana na kiongozi wako. Presentation ya kwanza inahusisha upline wako, yani itakuhusisha mimi upline wako na mmoja wa viongozi kutoka kwenye timu yetu. Jifunze kutoka kwa viongozi wako ili uweze kujenga na kujenga biashara yako. Yaani uweze kujitegemea wewe peke yako ili uweze kujenga timu yako. Hudhuria mikutano ya Zoom, mafunzo ya viongozi, masterclass training, mikutano ya ana kwa ana na matukio ya jamii ya team events ambayo mkishajiunga mtayaona hayo yote, lakini lazima hiyo tufanye pamoja. Okay? Yangu ni mpaka hapo jamani. Kama mna maswali hebu niambieni kama mna maswali au nimewacha sehemu yoyote, nimewacha njia panda. Naona watu wengi wameondoka, sijui kwa nini. Jamani, mna maswali? Kama mna maswali mji unmute. Mnanisikia?
Ya, tunakusikia.
Yeah, mna maswali yoyote?
Ah, hapana, mimi kwa upande wangu mpaka hapo nimeelewa.
Okay.
Ya,
Kwa hiyo utachukua muda gani kujiunga?
mimi haitachukua muda mrefu sana, ngoja nitafute capital siku mbili tatu hizi nitakurudia.
Okay, asante sana. Naongea na nani? Kwa sababu tuko wengi na siwaoni.
William, unaongea?
William, eh?
Yes.
Okay, William. What about Onesmo na Kelvin?
Yeah.
Onesmo, unanisikia Onesmo? Kelvin, mnaweza mkaji unmute ili tusikilizane. Kelvin, mnanisikiliza? Kelvin, Onesmo? Okay, William.
Yes.
Naona Onesmo ameniambia hapa nitajiunga baada ya muda mfupi ujao.
Sawa.
Sawa, naona ameshindwa kujiunmute, I don't know. Kelvin je? Kelvin, unaweza hata ukaniandikia message Kelvin. Kaka Kelvin. Okay, hamna shida. Mpaka hapo mi nimemaliza nani yangu. Kama mkiwa mkutano wangu, hii presentation yangu imeishia hapo.
Sawa.
Mkiwa na maswali, mkiwa naona dukuduku yoyote, mkiwa mnataka kujua kitu chochote zaidi, mnajua kuna wapi kunipata, tunaweza tukaendelea mkauliza maswali mimi nikawajibu. Sawa?
Sawa sawa.
Umeshaelewana eh?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo mimi mpaka hapo naona ndio nitamaliza mkutano wetu. Asanteni na kwaherini, tutaonana.
Sawa, shukrani. Asante sana, ila namba yako utatumia basi kwenye WhatsApp.
Hamna shida, we ni remind tu kwa sababu huwa nakuwaga na mikutano mingi.
Okay.
Niandikie tu nani kwenye nani yetu, mimi nakutumia sasa hivi, sawa?
Sawa sawa.
Haya, okay, bye. See you.
Bye.
Okay, bye.
Yes.